Of prison, Joseph was taken from the prison to the state house.
Yusuf alitolewa gerezani mpaka ikulu. Kwa nini?
Why?
Upako wa connection.
The anointing of connection.
Haijalishi unafahamiana na nani.
No matter who you know, there are jobs you get through connection.
Kuna kazi utazipata hata utashangaa. Yaani haitaki ulikuwa unafahamiana na bosi fulani.
Do not need that you knew someone.
Mungu mwenyewe anaamua kukuunganisha kwa ajili ya utukufu wake.
God himself decides to connect you. Just for his own glory.
Kuna watu naona wana imani sana hapa, na hao ndio mwaka huu watakuwa na ushuhuda.
People see people with faith here. Those who have testimony this year.
Shout a great hallelujah.
Hallelujah.
The anointing of connection.
Upako wa muunganisho.
Jiulize kama Yesu angekosea kuchagua mitume,
Ask yourself if Jesus made a mistake to select the apostles, they'll be bringing the ministry back every day.
wangekuwa wanamvuta nyuma kila siku. Lakini alichagua watu wenye roho yake.
But it took people with his spirit.
Alichagua watu wanaompenda, watu walio karibu na yeye.
It took people who loved him. People were close to him.
Huu upako ukiwa juu yako, huwezi kuwa na rafiki mnafiki
This anointing is upon you. You can't be a hypocrite as a friend.
anayekung'ata na kukupuliza.
The person who backbites you.
Kila rafiki aliyokuzunguka atakuwa anakupenda tangu moyoni.
Every friend around you will be the person that love you from their heart.
Akisikia mabaya ndani yake juu yako anajisikia vibaya kwamba imekuweje huyu amepata hii shida.
When he hears bad things about you, he feels bad. That how come this has happened?
Ukiona rafiki yako ukipata shida anachekelea, huyo ni agent wa kuzimu, mwache haraka.
If a friend is happy, amen.
Epuka kung'ang'ania ving'ang'anizi hao, waache waende.
Amen.
Ndio maana kuna mahali nitakuonyesha alipokufa mfalme Uzia,
Amen. Amen. When King Uzziah died, I saw the Lord.
nalimuona Bwana. Kuna watu lazima waondoke kwenye maisha yako
Some people must be removed from your life for other people to come.
ili watu wengine waje. Inua mikono hiyo juu.
Lift your hands up.
Juu sana.
Up.
Hiyo inasumbua, tafadhali asitumie. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Say, Father, in the name of Jesus,
kama nilivyoshika mkono wa mshirika mwenzangu,
as I'm holding the hand of my fellow,
kwa imani naomba
by faith I pray, today,
siku hii ya leo, kuanzia Januari yangu hii
from my January
mpaka mwisho wa Januari,
to the end of January,
ikiwa ipo sababu yoyote
if there is any reason
inayonilazimisha kuunganishwa na watu,
that forced me to be connected with the people,
hakutakuwa na roho yoyote
there shall be no spirit that can stand.
itakayozuia. Nimeshika mkono wa jirani yangu
I'm holding the hand of my friend as a sign
kama alama ya kwamba nimeunganishwa na watu wote wanaohusiana na baraka zangu.
that I am connected with all people who are concerned with blessing.
And shout a loud hallelujah. Alafu piga makofi ya juu, sema amina.
Hallelujah. Amen.